Watoto kwa mujibu wa sheria ya dini. Je, hivi ni jambo la lazima mama anayenyonyesha azingatie muda wa kumnyonyesha mtoto wake? Lakini pia katika safari nzima ya mama kumlea mtoto wake, kuna faida gani zinazopatikana kwa kitendo cha mama kumtengea muda maalumu mtoto wa kupumzika, kwa maana ya kulala? Na kulala huku mtoto alale pale anapotaka kulala, au mama tu amlazimishe mtoto wake kulala kwa sababu ana kazi zake anataka kufanya. Sasa amuona mtoto wake amekuwa ni kero, amlazimisha kulala, wakati mwingine pia kwa makofi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, kati ya mume na mke, kila mmoja ana wajibu wake wa kiasili. Najua kuna wajibu wa kisheria na wajibu wa kiasili. Asli kwa mwanamume, mwanamume ni msimamizi kwa mtoto na ni msimamizi pia kwa mkewe. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Lakini mwanamke kazi yake kubwa, ukimtazama kiasli, ndio mlezi wa mtoto, na mtoto anahitaji mambo yote mawili, anahitaji ulezi na anahitaji usimamizi. Ndio sababu mwanamke kuwa na dini ni muhimu sana, kwa sababu ndio masdar iliyokuwa kubwa, ndio chanzo kilichokuwa kubwa cha ulezi wa mtoto. Na hii inaonekana kutokana na historia na pia inaonekana kutokana na uhalisia. Tukianza na uhalisia, mara nyingi mtoto akilelewa na baba kuanzia mchanga mpaka miaka 7 akalelewa na baba tu, au malezi yake yakawa upande wa baba zaidi, mtoto huyu ana nafasi kubwa ya kuwa mtu wa kisawasawa, ana nafasi ndogo sana ya kutoharibika. Lakini kama mtoto tangu mdogo kabisa akalelewa, na ndivyo inavyotaka sheria, na mwanamke mpaka miaka 7, basi huyo mtoto ana nafasi kubwa ya kuwa mtu kamili. Mfano wa haya yametokea kwa ulama wetu. Imamu Shafi'i rahmatullahi alayh anasikika sana. Alikufa yule baba yake, alikufa wakati Imamu Shafi'i akiwa na umri wa miaka 2. Ulezi ukawa kwa mama yake, matokeo akapatikana mtu kama Imamu Shafi'i rahmatullah alayh. Huu ni upande wa historia. Hata Imamu Bukhari, Muhammad bin Ismail al-Bukhari, naye baba yake alikufa wakati bado yeye ni mtoto mdogo, nadhani hiyo hiyo miaka 2. Lakini Imamu Bukhari ndo msahihishaji mkubwa, ndo musahihul akbar.
Wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tegemeo. Haya malezi ya mama. Abdul Qadir Jailani qaddasa Allahu sirrahu alaziza, yeye naye pia amelelewa na mama, babake alikufa. Basi ukitaka mifano ya hawa wanawazuoni ambao wamepata ulezi upande mmoja ni maalfu kwa maalfu, lakini je, ni mama mama au mama? Mama wa hakika ambaye mama huyu ni yule aliyemsema Mtume wakati akitaka akimshauri mwanamume aoe, ushauri wa Mtume Muhammad, fadhfar bidhati din, chagua mwanamke mwenye nini? Mwenye dini. Katika moja ya ulezi, malezi ya mwanamke, kuna malezi ambayo ni badania, ni jasadia. Kuna malezi ambayo yanaambatana na mwili. Moja ya malezi yanayoambatana na mwili ni ujauzito. Mwanamke, ulezi unaanzia kwenye ujauzito. Lakini kuna malezi ambayo yanaambatana na jamii, ni mwanamke kumkubali atakayekuwa ndio baba watoto wake. Ukishakuwa vile mke na mume unamposa mke, fahamu ndo malezi yanaanzia. Wewe ukishasema nimekubali, malezi yameanzia hapo hapo. Hapo ndo malezi, unatengeneza malezi. Kama utapata dume badala ya mume, itakuwa mtihani mkubwa. Malezi yanaweza akawa mtihani, lakini malezi yanayoambatana na mwili, ili nije kwenye kunyonyesha, malezi yanayoambatana na kiwiliwili, mojawapo ni ujauzito. Mwanamke katika ujauzito wake ni kituo pia cha malezi ya mtoto. Ni kituo vipi? Mwanamke anahitajika kuepukana na psychological violence, kitu kinachoitwa psychological violence. Pale mwanamke, kusema kweli, uwezo wake mkubwa wa kifikra uko kwenye ujauzito zaidi kuliko kwenye jambo lingine lolote. Kwa hiyo pale kuna mapungufu fulani ya kisaikolojia yanampata mwanamke kama mume hatokuwa makini, nacho ni kipindi cha hatari ambacho kinaweza kikavunja ndoa, kwa sababu mwanamke haelewi sana kipindi kile. Atakachokielewa sana ni ule mzigo aliokuwa nao. Kwa hiyo hapo la kwanza ni mume, ili mtoto awe vizuri, basi mume ajue kwamba mke yuko kwenye dharura kubwa, na ile dharura mume aende nayo taratibu, itamfaa yule mtoto aliyokuwepo tumboni. Wanasema wenyewe kwamba kama mwanamke akipata karaha, yani ndio wanaita psychological violence, huyu mtoto huku tumboni anaathirika, na akiathirika huyu, akishazaliwa malezi yake yanakuwa sio ya kawaida, ni ya tabu tabu. Hilo la kwanza. La pili, mwanamke aepuke hizi nini cosmetics nini vipodozi. Vipodozi viko vipodozi ambavyo ndani yake kuna hydroquinone, mercury, ile ni hatari kwa mtoto. Vile vipodozi vinaweza vikamtoa mtoto ana kasoro, ima anaweza akawa, kuna uwezekano hata kutoka na mguu mmoja. Umemzaa mtoto katoka na mguu mmoja, alafu ukasema kwamba karogwa, nimerogwa wakati ni mjamzito. Umejiroga mwenyewe na vipodozi. Ikishaathiri akili sasa ndio malezi yanakuwa mtihani kwa huyu mtoto. Vipodozi na hizo karaha za kisaikolojia, mtoto akazaliwa Uwezo wake wa kufikiri ukawa mdogo. Ukampa pesa aende bucha kununua nyama, unakuta akakuletea vibiriti chungu zima, anakuletea sigara wakati huvuti sigara. Ni mtihani mkubwa wa malezi. Sasa twende kwenye pointi ya kunyonyesha. Nukta nyingine ya malezi ambayo anaambatana na kiwiliwili, labda tumalize hapa tumboni. Ni marufuku mwanamke akiwa mjamzito kuvuta sigara, na sio kuvuta sigara tu, kukaa na mvutaji sigara. Sasa hapa ndipo inapokuja kwamba mumeo yukoje uliyemchagua. Kama mume anavuta bangi na wewe mjamzito, fahamu athari inaweza ikaingia kwa nani? Kwa mtoto. Ile bangi anavuta mbele yako, anaweza akaathirika mtoto. Ukawa unahangaika na mtoto baada ya kwamba ushamzaa, kwamba mbona huyu mtoto haelewi. Kumbe ni tatizo la bangi la nani? La mume. Twende kwenye kunyonyesha sasa. Hiki ni kituo kingine. Twafundishwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule mlango wa 6 ndio mlango unaohusiana na kunyonyesha. Albanahu lyaminu wa albana la akharu akhahu. Kuna kipengele kinasema hivi mlango wa 6 wa Barazanji. Alimnyonyesha Mtume titi la upande wa kuume Bibi Halima Tusaadia, na akamnyonyesha yule ndugu yake wa kunyonya Abdullah bin al-Harith titi la upande wa kushoto. Nini tofauti? Ukianza kunyonyesha, anza na titi la upande wa kuume, kulia. Usianze na upande wa kushoto. Upande wa kulia una faida nyingi sana kwa mtoto kuanza nao kuliko upande wa kushoto. Na hii ndivyo ilivyokuwa tabia ya Mtume Muhammad. Alikuwa akipenda atayamuna. Kana sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tayamuna, anapenda kuanza upande wa kuume, upande wa kulia. Lakini nini kinachopatikana sasa kwenye maziwa ya mama? Kwa nini maziwa ya mama? Maziwa ya mama ni mubaha. Walwalidatu yurdhina auladahunna haulain kamilain liman arada an yutimma ar-radhaa. Ni khabar, ni insha, lakini imekuja kwa maana ya khabar, kwa maana pale kuna talab, yani pale ni kwamba wakina mama nyonyesheni watoto wenu miaka kwa mwenye kutaka kutimiza kufanya nini. Hii irada iliyowekwa hapa ni kuonyesha kwamba hii miaka miwili sio ya wajibu, ni miaka ambayo sio ya lazima, ni miaka ya mubaha. Lakini inakuja kwenye ulazima kwa namna hii, inakuja kwenye ulazima kutokana na madhara yanayopatikana kwa kutonyonyesha mtoto miaka miwili. Ndio maana ulamaa wengine wamepita wakasema ni wajibu kama mama hana dharura yoyote kumnyonyesha mtoto miaka miwili mikamilifu, lakini kusipungue kumnyonyesha mtoto kwa miezi 6, isipungue kwa mujibu wa Imam Shafi rahmatullah alayhi. Na mtoto, kwa hiyo wajibu wa kunyonya maziwa mama unakuja hivi, walioweka wajibu. Kuna madhara kama mtoto hatonyonya miaka miwili mikamilifu. Yale maziwa ya mama yana kinga, tulisema Shinyanga jana, yana immunity. Immunity ni kinga, kinga ya mwili. Tena kinga ile haifanani na chanjo aina yoyote ya kinga, ni kinga ambayo ni madhubuti kweli kweli. Wale walionyonya maziwa ya mama vizuri kwa miaka miwili mikamilifu wana nafasi ndogo ya kupata maradhi ya korona kuliko yule ambaye hakunyonya maziwa ya mama miaka miwili mikamilifu. Na wale ambao walionyonya miaka miwili mikamilifu ana nafasi ya asilimia ndogo sana kupata maradhi ya kansa baadaye. Yawezekana, Mlipuko wa kansa uliokuwepo hivi sasa, maana ile Ocean Road inajaa. Nilisoma taarifa yao, nadhani ilikuwa ya June mwaka 2016. Ni kwamba mwaka 2016 wagonjwa waliokuwa wanapokea walikuwa ni 40,000. 2000 na sijapata taarifa nyingine. Wagonjwa wa kansa. Yawezekana mlipuko wa kansa huu ni kuacha mafundisho ya Mtume Muhammad, kwamba watu wameacha kunyonyesha watoto wao kikamilifu, na wanawake wana sababu zao, lakini mara nyingi sababu sio za msingi. Moja ya sababu ni ataharibika. Tuseme hivyo tu kwa ufupi, tuseme yale maneno makubwa, ni kwamba akinyonya maziwa ya mama eti ataharibika. Mwanamke na mwanamume lazima waharibike muda wa kuwa wako duniani. Unapozidi kuishi ndivyo unavyoendelea kuharibika, maana umbile lazima lichoke. Utakwenda kujidanganya kupaka nini zile mkorogo, kupaka mkorogo wewe utakwenda mpaka ule mkorogo ukiupaka sasa hautaki, ngozi inakuwa ni ngumu, inaenda mpaka utaamua kwamba sasa sura imeharibika, na wewe sasa utakuwa unasema kwamba jamani, ni sunna kuvaa nini nikabu. Sina maana kwamba watu wanaovaa nikabu wanakosea. Ni vizuri watu kujistiri kiukamilifu. Lakini maziwa ya mama, faida nyingine ya maziwa ya mama, tutakwenda haraka haraka, inazalisha akili. Watu walionyonya maziwa ya mama vizuri, tena ninaposema vizuri, iwe ni vizuri alafu kwa wema, maana unaweza akanyonyesha vizuri lakini sio kwa wema. Ukimnyonyesha mtoto, kuna baadhi ya masharti unatakiwa ujitahidi umnyonyeshe mtoto wakati ukiwa na furaha. Haina maana mtoto akiwa analia sana na wewe umekasirika usimnyonyeshe, lakini wakati mzuri zaidi ukiwa una furaha ndio mnyonyeshe nani? Sasa kama mume anavuta bangi, nafasi yako ya kuwa na furaha ni asilimia ngapi? Kwa hiyo hapa pia tunasomeshwa kwenye kunyonyesha mtoto kwamba wanawake hasa ambao hamjaolewa, uwe makini sana kwenye kuchagua mtu wa kufanyaje, kukuoa. Labda ni washauri muwakubali, mkubali sana kuolewa na hawa walimu wa madrasa hawa. Hawa wanafaa sana, kwa sababu hawa wana nini? Wana sheria, wanajua mwisho. Kwa hiyo maziwa ya mama yanaongeza akili sana ya mtoto. Tukasema pale Kahama kwamba ukifikiria tu logical kwamba maziwa ya nguruwe, hii nguruwe atoa maziwa eh? Wananyonya, yananyonyesha. Maziwa ya nguruwe kwa ajili ya mtoto wa nguruwe. Maziwa ya punda, jibuni wenyewe huko. Maziwa ya punda kwa ajili ya mtoto wa punda. Maziwa ya ngamia, maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe anamwandaa mtoto wa ng'ombe kuwa ng'ombe kamili vizuri. Iwe dharura, kwa dharura haina tatizo, lakini kama mama ana maziwa ya kutosha, Mwenyezi Mungu kusingekuwa na maana eti Mwenyezi Mungu kukuwekea maziwa yamejaa ya kutosha, alafu wewe unatafuta maziwa ya ng'ombe. Kuna hatari mtoto kuwa na akili za king'ombe ng'ombe. Tulisema juzi kule Shinyanga, ni hatari. Kwa hiyo nadhani ule mzunguruko Wote niliozungumza lile jawabu nimeligusa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe.